Hapa kiongozi?
Mpaka watapokukubalia ndo watakuchukua kukutosa katika hilo bwawa. Alafu naona kuna satellite inaingia kutoka Imayani.
Kuna shida gani tena kiongozi huko Imayani?
Sijajua, ngoja nikuunganishe live uone.
Kiongozi, watu wote wamekufa hapa Imayani, nimebaki peke yangu tu.
Unasemaje?
Na mhusika wa vifo ni yule mgeni aliyeingia kijijini.
Nakuja huko huko, huyo Bahati na mgeni wajiandae. Kiongozi baba, yamenishinda haya masalaiti. Naomba waambie mizimu wanirudishie sura yangu kwa muda.
Kukubadilisha sura sio tatizo. Naona mizimu imeshakupa sura yako. Ila tatizo kurudi Imayani hali ya kuwa bado hujafanya matambiko. Hilo ni tatizo kubwa, maana unaenda kupambana na kivuli chako, mtu ambaye ulipewa naye nguvu siku moja. Ni ngumu sana kumpiga mtu ambaye nguvu zenu zinafanana. Kuna mambo mawili, kufa yeye au kufa wewe. Ukifa wewe, kila kitu kitakuwa kimeharibika kwenye kijiji Maua. Fanya kwanza matambiko. Baada ya hapo utaenda kuifanya kazi yako ukiwa na uhakika wa 100%.
Lolote na liwe, chochote kitokee, lakini siwezi kuona vijakazi wangu akiwa anakufa.
Tatizo nini? Ni vibaraka wako au? Au tatizo ni watu wa kufanya nao kazi?
Ndio.
Nitawachukua wote waliokufa na nitawafanya kuwa ni wafu, watu wasiopigika, wenye uwezo mkubwa na wasiodhurika na nguvu yoyote ya kichawi, na watakusikiliza kwa kila jambo, na litakuwa ni jeshi bora kuliko lililokuwa nalo mara ya kwanza, maana halijawahi kupinga jambo lolote, kauli yoyote ambayo itatoka kwako. Naomba unielewe Maua, fanya matambiko yote niachie mimi, nitayasimamia ipasavyo, na we mwenyewe utakuja kujua kweli jeshi lako la sasa ni jeshi la kwenda.
Chunga hadi zako, ukija kunisaliti nitakufanya kitu kibaya hadi na wewe.
Kwa mara ya mwisho nilivyoachana na dadangu, huenda yeye alijua nimetekwa na wanaimaya na kurudishwa hapa kijijini. Kumbe sio hivyo. Mimi nilienda tu kujisaidia.
Na hata yeye alizani umetekwa na wanaimaya na ndio maana akaja huku.
Basi haikuwa hivyo. Vipi wewe? Nini kilichokuleta?
Kuna maji ameniagiza dada yako na ameniambia yapo chumbani kwenu.
Maji? Maji ya kunywa au?
Hakunielekeza ni ya nini, lakini yapo kwenye chupa kidogo.
Ah, subiri kidogo. Itakuwa ameenda wapi?
Kwenda itakuwa umechukua wenyewe. Fanya haraka, kachukua hayo maji tuondoke nyumbani.
Nafikiri itakuwa ni yangu.
Inawezekana.
Basi tuondokeni.
Hayaishi mahali.
Tumekosa samani hapa kijijini, kila siku tunazika, sijui mkombozi nani na atakuja lini. Matukio yanatisha, kunyongwa hadharani, huwezi amini.
Oh, naona mwaka huu kazi kazi.
Eh, tunajibidisha ili tupate mazao.
Hii tumpe mkuu wale.
Kuna satellite ujue.
Ah, ni kweli, lakini anganisha tamaa. Ukiangalia shamba yako jinsi ilivyo kubwa, ibidi unakula peke yako hapo. Ungekula mwaka mzima na ungefaidi kweli kweli.
Sawa. Inabidi tu tufanye juhudi ili tupate chakula.
Tuachane na hayo. Lakini ili zoezi watu kunyongwa ile. Mpaka sasa hivi sijasikia mishemishe yote, wakati kipindi kile lilikuwa linasifika sana watu kunyongwa. Hivi mwenzangu unajua ni kuhusu hili?
Mimi hakuna ninachokijua. Yaani mimi ninachokijua ukubwa wangu tu wa shamba ili niendelee kulima.
Lakini wewe ni miongoni mwa watu waliokamatwa na mkaachiwa. Inaonekana unajua mengi kuhusu himaya.
Ni kweli tulishikwa, lakini mimi sijui chochote kuhusu himaya.
Wewe unataka kuficha siri tu au unataka kusainiwa katika kundi la Maua?
Eh, unachokitafuta sasa hivi ni kifo. Umeshasahau kwamba hapa kijijini kuna satellite? Hebu niache niendelee kulima.
Basi yaishi. Sasa hakuna muogo hapa. Manake nimejificha masaa 2, kuna sehemu nilijificha. Na nyumbani sikutaka ugali. Hapa sasa hivi nina njaa kishenzi. Basi nimeshata muogo huu mmoja nikachimba kidogo nipate kula.
Unajifanya sungura, wewe shamba yako si unayo, halina miogo.
Ningekuwa na miogo ningekwambia wewe, ife mazingira basi muogo mmoja tu.
Che. Basi sawa, nenda katafute miogo.
Poa. Baadaye.
Mdogo wangu, ulikuwa wapi? Dada, nafikiri tuliachana pale mimi nilipoenda kujisaidia. Unamaanisha ile asubuhi? Ndiyo. Nilijua umetekwa na wanaimaya. Na huyu ni nani?
Ni dadake na Maua.
Ni dadake na Maua? Ndiyo dada, nitakueleza vizuri. Usiwe na wasiwasi naye.
Hayaishi mahali tumekosa samani hapa kijijini, kila siku tunazika, sijui mkombozi nani na atakuja lini. Matukio yanatisha, kunyongwa hadharani, huwezi amini. Zinazofata dakika, sijui anafata nani au ndo mimi. Matukio kama haya yanafanya niwe mnyonge, hata kula nashindwa, shingoni halipiti tonge. Usiku nasali kwa Mungu ni muombe, ila bado patupu, ya Rabbi chonde chonde. Kijiji cha watoto. Kijiji cha watoto.
Kuanzia leo nyinyi ni jeshi la Maua na mutamsikiliza kwa kila anachohitaji baada ya kutoka kwenye matambiko yake. Mutafuata kila kauli yake, amri yake itakuwa ndo kazi yenu. Musije mukaja kupinga kauli yake hata siku moja. Nafikiri mumenielewa. Bakini na siku njema. Subirieni kiongozi wenu amalize matambiko.
Ulisema we dadake na Maua na umetoka mbali sana, na umefikaje hapa? Umewezaje kufungua ule uzio?
Nafikiri nilionekana kwenye satellite na nilitokewa na watu wawili kutokea Imayani. Hivyo nilipambana nao. Haikuchukua muda mdogo wako akafika. Na nilimwelezea kila kitu kuhusu mimi. Na kuhusu swala la kuvunja uzio, tulichukua dawa kutoka kwa wale vijakazi wawili.
Ina maana wewe na Maua nguvu zenu zinafanana?
Ndiyo.
Basi sawa. Kuna jambo la kufanya. Jambo gani tena dada? Maandalizi kwa ajili ya vita. Unasemaje dada? Mimi nilijua huyu alivyosema kwamba huko kuna watu alikotoka kuna watu kama sisi. Nilijua utatoa wazo tu, tuvunje uzio tukimbie. Kumbe wewe ndio upo akili ya vita. Hivi ule mji unahitaji Kagoma eh?
Kigoma.
Eh, Kigoma. Tuvunje uzio tuende huko Kigoma. Mdogo wangu, hatuwezi kuacha matatizo yanaendelea. Ikiwa mimi na nguvu, mwenzangu ana nguvu, tunaweza kumaliza matatizo ya kijiji. Dada, ukubali jambo mpaka likukute. Basi sawa, tunafanyaje sasa? Kuna satellite, tuingie taratibu. Kuna nguo ameniachia mama, inabidi nikazichukue. Wakati mimi naenda kuchukua nguo, Ipti na kakaangu nendeni Mayani, kaangalieni nini kinachoendelea. Dada, mbona kama unataka kutuponza? Vipi kuhusu satellite? Haya maji niliyokuwa nayo mtapaka usoni, satellite itawaona. Haya sawa, na huyu mgeni huyu atatakiwa abaki nyumbani kwa sasa. Basi sawa, ila tusisahau, tukifanikiwa inatakiwa tuende Kigoma. Halina shida.
Oh, Naila, mambo?
Poa, naona huko kuna mambo ya mboga mboga.
Mchana umefika huu. Na huu ndo wakati wa kula. Ukisubiria ufanyiwe, atakufanyia nani?
Ni kweli hakuna wa kukufanyia, ila na maongezi na wewe kidogo.
Sawa. Kwa hiyo tunaongelea hapa au tunaenda kule nyumbani?
Vizuri sana tukipata sehemu ya kutulia.
Sawa, ngoja nimalizie kuchuma bamia. Nikapike ugali tule ili tuongee vizuri.
Utafanya vizuri, maana hata mimi hapa sielewi chochote.
Basi sawa.
Mbona hakuna mtu?
Ndio tunavizia na sisi.
Kwa mafuta tuliopaka satellite haiwezi kutuona.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Inatakiwa turudishe majibu kama hakuna mtu himayani.
Sawa, lakini mwenzio na wasiwasi.
Una wasiwasi wa nini?
Hivi nafikiri dada yake na Maua atakuwa tayari kumuua mdogo wake kwa sababu yetu sisi?
Nalo hilo ni swala la kujiuliza. Sasa wewe unatakaje? Tusimwamini au?
Simaanishi hivyo, ila tuwe naye makini.
Mimi namwamini kutokana na maelezo yake aliyonieleza.
Huenda huu mpango ukawa Maua.
Sidhani.
Sawa, tuondoke, lakini tuwe makini naye.
Haina shida. Vipi, itakuwa ndo yeye? Mbona mtoto mdogo sana? Na hizo nguo ziko wapi? Sasa ndo kwanza vita vinaanza.
Hayaishi mahali tumekosa samani hapa kijijini. Kila siku tunazika, sijui mkombozi nani na atakuja lini. Matukio yanatisha, kunyongwa hadharani, huwezi amini. Zinazofata dakika, sijui anafata nani au ndo mimi. Matukio kama haya yanafanya niwe mnyonge, hata kula nashindwa, shingoni halipiti tonge. Usiku nasali kwa Mungu ni muombe, ila bado patupu, ya Rabbi chonde chonde. Kijiji cha watoto. Kijiji cha watoto.